Bwana, ninaenda kuweka kipindi hiki mikononi mwako. Ninaenda kuweka nguvu zako ndani ya kipindi hiki. Kadiri na mkono wako, usiachie tuende kinyume na sauti yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Biblia huwa inasema aliyo na sikio na afanye nini? Na asikie. Lakini tena vile vile Biblia ikatuambia watakuwa na masikio lakini hawatafanya nini? Hawatasikia. Yaani kutujulisha sikio ambayo Biblia inaongelea sio ya kimwili bali ni ya kiroho. Unaweza ukaongea maneno na watu yakawa ni maneno ambayo yanatoka kwa Mungu, lakini yeye hawatakusikia hata kukusikia. Na wanakusikia lakini hawatakusikia hata kukusikia. Maneno yale ambayo umewaletea, hawako kabila moja nao. Watu wa kimwili wanafurahia maneno ya kimwili, watu wa kiroho tunafurahia maneno ya kiroho. Haya ni mafunuo ambayo Bwana ameleta leo ndani ya utawa huu wa siku. Nimeona itakuwa vema tuseme Bwana ameona itakuwa vema yaanzie hapa. Cha kwanza, ulimwengu uko kwenye hatari, ni nyakati za mwisho. Bwana ameonyesha vita ambavyo vinapangiliwa, na vita hivi vitasababisha watu wengi walio huku wa Afrika watamani kurudi kwao, watamani kabisa kurudi kwao. Hii nchi jinsi tunavyoijua, kutapita miaka ya kutosha, haitakuwa kama jinsi tunavyoijua tena. Jinsi inavyojulikana kuwa nchi kuu, ni nchi ambayo imejitukuza sana, naye Mungu ameona jinsi imejitukuza. Kwa kuwa manchi yote ambayo inajitukuza watapambana yao kwa yao. Na kuna vita ambavyo vimeingia Marekani, ila Roho wa Bwana akanichukua akanipaisha juu sana, nikawa juu, yani nikawa juu ya Marekani nzima hivi. Lakini niliokuwa ninaona wanakimbia walikuwa ni Waafrika, kama vile wanakimbia kwa, lakini wanakimbia na miguu. Ila mimi nilikuwa na kama nakimbia niko angani. Sasa nilikuwa ninaenda hivi, ila gisi nilipanda juu sana, nikaingiliwa na hofu. Nikamwambia Bwana anishushe nisiwe juu sana. Bwana akanishusha, lakini tasbia amenishusha tena, amenishusha na kasi sana. Kama vile nilikuwa ninaacha nademea miti, lakini nilikuwa ninaacha nademea ile miti haikuwa inanizuru. Bwana alitaka kuonyesha kwamba ambao wako katika maombi, ni maombi ndiyo ambayo itaokoa watu katika nyakati hizi za mwisho. Watu wapingane na waombaji, watu waseme hao ni waombaji, sisi ndio Wakristo. Tutaona hasa Mkristo halali ni yupi. Amen.
Amen.
Tutaona Mkristo ni nani, anayeomba au asiyeomba. Vile vile Bwana alinipeleka Kongo katika roho. Kongo, Tanganyika sijui kama neno nzuri inaweza kuwa nini. Tanganyika itavuruga zingine nyumba za kutosha kabisa, na watu wengi watafariki.
Isaya God eprai. Haire grace. Hindre gose kaila pri. Aliye na sikio na afanye nini? Maneno ambayo Roho wa Bwana anayasema. Kongo iko kwenye hatari. Tanganyika itabomoa nyumba nyingi za kutosha. Ningesii washuke kwenye magoti kama kutakuwa ambao watapata ujumbe huu, Wakongomani na wahudumu wote pia wa Ukweli Ministries, tuwe tunakumbuka Kongo tukiombea rehema, kwa kuwa ni nchi ambayo iko kwenye adhabu ya Mungu. Sasa na iko kwenye adhabu ya Mungu kwa kuwa Mungu alikuwa ameshusha uamsho, watu waliona makuu, Mungu akaacha kanisa lake takatifu, lakini watu vile vile wakaharibu kanisa lake, wakaleta uchawi ndani ya kanisa. Waombaji wajitahidi sana wawe naombea Kongo msamaha. Vile vyote vitu ambavyo Mungu ameandalia Kongo havitatimia na wakati hawaiombei msamaha. Ahadi za Mungu pia zinatimia kwa matendo, hazitimii tu kwa sababu tu zitatimia. Kuna ahadi zingine zinatimia kwa matendo. Ujumbe kwa watu wanaoishi Marekani, Bwana anasisitiza, jengeni kwenu. Itafikia wakati mtakuwa kwenu kama wakimbizi, mtajutia kwa nini mlijenga kwenu, kwa nini hamkujenga kwenu. Na mtakuwa mnaangalia nyuma mnasema, sisi mbona tulikuwa tumejengesha vimanyumba kule Marekani, manyumba za dola 200,000, dola 300,000, 500,000. Afrika hapo unapata hata mahoteli hata 3 au 4. Unapata vinyumba vikubwa vya kutosha kabisa. Lakini kwa sababu walitaka kuonekana huku Marekani, walizani labda walifika mbinguni, wakashindwa kujua kama Babiloni kwenye historia ni nchi ambayo wanahistoria wanasema hakujawahi kuwa nchi kama Babiloni. Kila mtu alikuwa ni tajiri. Bora hata Marekani kuna homeless. Babiloni hamkuwa homeless. Yaani kulikuwa tu wafanyakazi tu. Nao wafanyakazi hawakuwa homeless. Walikuwa wanasimamiwa. Lakini kila mtu alikuwa ni tajiri. Kwenye historia nzima hakujawahi kuwa percentage kubwa ya matajiri ndani ya nchi kama vile nchi ya Babiloni. Biblia inatuambia kwamba wakati wa Sulemani Israeli ilikuwa na amani sana na ilikuwa ina uchumi, lakini haituambia kwamba watu pia walikuwa ni matajiri. Ila Babiloni ilikuwa ni tofauti na civilizations nyingi sana, hata hii ma business, mabenki, manini yameanzianzia Babiloni. Najua Babiloni kwa wapi? Saudi Arabia kama sikosei, kama sio labda Iraq. Hivi wakienda kuiangalia ni mavumbi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mavumbi. Babiloni imebaki mavumbi. Na hii ndiyo Babiloni ya nyakati za mwisho. Ni Marekani. Marekani ndiyo Babiloni yetu ya nyakati za mwisho. Inatukuza ushoga na hata ya mamuvi ya watoto haya. Utaona masimbo za kishoga. Inahimiza watoto wasiwe na adabu. Inahimiza Wachungaji wasihubiri tena injili kama jinsi Mungu alivyoita wachungaji wahubiri injili. Mchungaji akiwa anahubiri kinyume na maadili zao, wanaweza hata wakamfungia asiwe tena anahubiri. Shetani ametawala. Na hata serikali yao, mtu akionekana ni Mkristo ni vigumu sana kwake kuchaguliwa kuwa rais. Ndio maana hawa watu shetani amewaingilia wakamkataa Trump. Lakini ule Trump Mungu ndo alikuwa anamuita, hata kama hakuwa na tabia nzuri. Kuna neno ambalo Trump amesemaga, walikuwa wanamwambia unajihisi aje kuwa mtu wa kwanza kujulikana duniani? Akasema mimi sio wa kwanza kujulikana duniani, ni Yesu. Amen.
Amen.
Maneno kama haya yasemewagi na mtu ni mtu. Huyo mtu anapaswa awe na kimoja kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kinamsukuma aseme maneno kama haya. Kwa sababu ni rahisi sana kwa mwanadamu kufurahia kutukuzwa. Ni rahisi sana kwake kufurahia mataito za kumtukuza. Na ndio maana wanampiga sana asipande tena kwenye madaraka. Alikuwa ashaingia kwenye michakato arudishe tena somo ambazo zinataka ziwe zinaomba kabla ya kuanza, ziwe zina kibali ya kuomba, kwa sababu sasa hivi public school zote zimefungiwaga, zisiwe tena wanaomba, kwa sababu kulikuwa sheria ya Marekani zamani ilikuwa masomo ikianza wanapaswa kwanza waombe. Yaani wataomba kwanza ndio masomo inaanza. Alikuwa ashakuwa na mpango, ila shetani ameingia sana watu. Na ubaya sasa wengine, shetani aliingia pia manabii wa uongo wa huku Marekani. Kwa hiyo manabii wa uongo walitabiri kihisia. Sasa kwa sababu Trump hakuja kuwa rais, wakasema hivi gisi manabii wa uongo walikosea, ama manabii wote walikosea, itakuwa hakuwa anaitwa na Mungu. Lakini ule Trump ule alikuwa anaitwa na Mungu. Na hivi vita hivi tunaweza tutakuwa tunaangalia nyuma, tunasema kwa sababu kuna watu wengi ambao washakujutia kwa sababu yote mambo ambayo hata yanatokea Marekani sasa hivi yalikuwa yashasemewa na yeye Trump kuhusu essence kupanda juu, alikuwa amevisema. Sasa kusema kwake ni kama mtu ambaye haiko serious. Kwa hiyo watu hawakuwa wanamchukulia serious. Ila kuna watu ambao Mungu huaga anawatumia kwenye akili ya kibinadamu, utaona ni watu wabaya. Lakini hata kama sio Wakristo, sio watakatifu, Mungu alitaka kutumia hao watu kwa kusudi fulani tu. Ni kama vile Nebukadneza alikuwa ni mtu mbaya sana, lakini baada ya kupigwa yake miaka 7 alituliaga na akaanza kumtukuza Mungu. Akawaambia watu, huyu Mungu wa Danieli huyu msimchezee. Tukiendelea na kitabu cha Danieli, Nebukadneza ashafariki, ambaye alikuja kuchukua madaraka mjukuu wake wa Nebukadneza. Biblia inatuambia kwamba yeye hakuwa anamuogopa Mungu kama gisi babu yake au kama gisi baba yake alivyokuwa anamuogopa Mungu. Yaani kutuonyesha kwamba Nebukadneza alikujaga kumuogopa Mungu. Kuna watu wengi ambao walikuwa ni wabaya Biblia, lakini walikujaga kumuogopa Mungu. Na hii nchi ni nchi ambayo imekataa kumuogopa Mungu. Ni nchi ambayo ina suppress ukuu wa Mungu. Vile vile ni nchi ambayo imepata watumishi wakubwa wakubwa kutoka hii nchi. Kwanza najua hata Kongo kama ilipokea wokovu, najua alikuwa ni wa Marekani ndio alienda kule. Most likely. Ethiopia ni wa Marekani ndio alienda kuwahubiria. Nchi nyingi sana. Thailand ni wa Marekani. Ilikuwa ni wa mitume ambao walikuwa wanatumwa na Mungu kutoka Marekani, walienda kufikishia injili. Sasa injili imepokelewa sehemu zingine, lakini kwenye nchi yenyewe ambayo injili imetokea inapingana na Mungu. Kwa hiyo ujumbe ifikia wale wote ambao wanaishi Marekani. Hii Marekani hii kutakuja vita, na vitakuwa vita vya kawaida, vitakuwa vita ya kutetemesha dunia, na Waafrika wengi watarudi kwao.
Lakini Mungu anawapenda, hataki murudi kwenu na hamuna mahali kule nyumbani kwenu. Kwa hiyo Bwana anataka wajenge, Wakongomani wajenge kwao. Kama ni Mtanzania ajenge kwao, kama ni Mkenya ajenge kwao. Kitu kinaweza kuonekana kizuri sana, haijamaanisha kitakuwa kizuri milele. Aliye milele mzuri ni yeye Mungu peke yake.
Amen.
Yeye ndiye ambaye hawezi akaharibika. Lakini dunia zetu za kisasa zinaharibika. Hata ya masimu yanashuhudia. Simu ya mpya ikitoka tunainunua. Baada ya mwaka hiyo tunaona kama ishakuwa simu ambayo haifai. Ingali natoka tunaona hii kamera yake ndio nzuri sana. Baada ya mwaka tunaweza kuona kamera yake ndio haifai. Bwana Yesu aturehemu sana.
Huruma.
Haya ni maujumbe kadhaa ambazo Roho wa Bwana ameleta leo, na ninajua hata tukichunguza vizuri, watumishi wa Mungu ulimwenguni wakichunguza vizuri, itakuwa nao washawahi kuona mambo kama haya au washawahi kusikia mambo kama haya Bwana anawaambia, lakini wajitahidi wawaambie watu. Ukiwaambia watu maelfu, akosagi 100 ambao wanaweza kukubali kwa neema ya Mungu. Lakini ukisema eti sitawaambia tu kwa sababu ni mioyo migumu, tuangalie Kristo alikuwa anajua Waisraeli ni mioyo migumu. Isipokuwa hivyo aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Biblia inatuambia kwamba Mungu atakutuma mahali, hata kama ni mahali ambapo wewe hutafurahia, uende tu. Hata kama ni watu ambao hawatafurahia na wewe, uende tu. Kwa nini? Neema yake hiyo inatumika tofauti sana. Hawezi ukajua Mungu ameandaa hata mmoja tu ambaye atakubali. Lakini ukikataa kutoa huyo ujumbe wa Mungu, hatari ni kubwa sana kwako, pia hatari ni kubwa sana kwa wale watu ambao haukuwaambia. Na Mungu anafanyaga hivi kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatakaga awe na hukumu ya haki. Hawezi akamhukumu mtu na bado hakuwahi kumtaarifu. Haleluya.
Amen.
Tuende kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wake wa 3. Neno la Bwana linasema, akaniambia, sura ya 2 mstari wake wa 3, akaniambia, mwanadamu, ninakutuma kwa Waisraeli, kwa taifa asi ambalo limeniasi mimi, wao na baba zao wananikosea mimi hadi leo. Watu ambao ninakutuma kwao ni wapotovu, wakaidi. Waambie hivi ndivyo wanavyosema Bwana wa majeshi. Sikia sasa 5. Kama watasikiliza au hawatasikiliza, kwa kuwa wao ni nyumba ya kuasi, watajua nabii amekuwa miongoni mwao. Yaani watajua kwamba sauti ya Mungu ilikuwa inasema nao. Mungu hafanyi jambo lolote bila kumhukumu mtu. Hawezi kukuhukumu bila haki. Usije ukasema Mungu mbona hakunijulisha? Atakujulisha, alafu sasa atakuhukumu. Tukae sana kwenye magoti. Kama ni jambo ambalo Mungu tu, na hili ni jambo ambalo Mungu ashaonya wengi, ni jambo ambalo hatuwezi tukalizuia. Ila ni jambo ambalo manabii wengi wanaliogopa kulisema kwa sababu ni nchi ambayo hawezi kaiongelea mabaya. Au ni rais wa wapi anapoanza kuongelea nchi kama hii mabaya huwa wanamuua. Au ni mtu gani akienda kinyume na zao principles huwa wanamuangamiza. Lakini wanaweza wakawaangamiza watu, ila neno la Bwana aliangamii. Haleluya.
Amen.
Neno lake yeye aliangamii. Huyo ndo ujumbe ambaye nilitaka kuanza.
Nao leo ndo nitawasukumia wengine, lakini tukumbuke hayo mahitaji, na kama una kazi au kama una nafasi ya kujenga nyumbani, jenga. Ya, jenga nyumbani, jenga nyumbani, jenga nyumbani, jenga nyumbani, jenga nyumbani. Hata wana wa Israeli walikuwa wanapelekwa huku na huku na huku, mwishowe Mungu alikuwa anawarudisha tena wajenge kwao. Bwana Yesu asifiwe.